Yes, uhali gani Mtanzania, uhali gani Mwanaafrika Mashariki na Kati, karibu tena katika show za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo hapa ndani ya dimba la Estadio de Benjamin Mkapa ni Young Africans ambao watakuwa wanatupa karata ya msingi dhidi ya kikosi cha Namungo. Nakwambia leo ni mchezo wa kihistoria. Timu hizi mbili zote ni wababe wa mwenzake. Nikiwa na maana Young Africans hajawahi pata ushindi dhidi ya kikosi cha Namungo, lakini pia Young Africans msimu huu hajapoteza mchezo wote. Ni kusubiri na kuona atakuwa ni Yanga ama atakuwepo ni Namungo. Twende tukatazame show ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yes, kwanza nataka kujua Namungo amekuwa wana historia nzuri sana dhidi yenu. Leo hii hamuogopi kwenda kukutana nao na ukizingatia ni hamjafungwa mchezo wote?
Hapana, siwaogopi.
Kweli?
Hapana. Yaani tuna uhakika kushinda goli 2 leo.
Wana mbili, mbona kama ni nyingi wakati huo huo unajua Namungo ana kikosi bora msimu huu, wakina Obrey Chirwa, wakina Laliant Lusajo, haikupi hofu hawa?
Hata kidogo. Yaani sasa kama vile mtu yani sasa na mgonjwa kunywa uji ni kawaida yake. Yaani leo Namungo anakufa goli 2.
Mbili hizo anahusika yule wa kutetema.
Goli moja natetema yeye Mayele.
Fiston Mayele amekuwa kama anawapa kiburi hivi wakimbana.
Hapana, haiwezekani. Leo lazima afunge. Walimbana Chamazi pale na wakashindwa.
Unawaambia nini sasa Namungo huko Lindi ambako walipo? Huku Benjamin Mkapa anasema kama wananchi mmepoa hivi, mna hofu na hii game.
Hapana. Yaani wajiandae kwa kipigo tu.
Kipigo.
Huyu leo tunampiga, alafu tarehe 30 huyo mjomba wake tunampiga goli moja vile vile.
Kama katumwa na mjomba wake.
Yaani huyo leo mjomba wake huyo.
Haya, shukrani sana.
Asante.
Kaka, leo bwana show ni nzito hapa Namungo dhidi ya wakiwa wageni wenu. Ndio watu wanataka kujua sasa, historia imekuwa ngumu sana kupata matokeo alama tatu dhidi ya Namungo. Hii leo haikupi hofu, naona pia umeongozana hapa na watoto.
Haiwezi kunipa hofu kwa sababu Yanga tofauti na misimu tuliyoizoea. Kwa sababu Yanga huu msimu hata mentality ya wachezaji iko tofauti na misimu mingine. Kwa sababu mimi niliona mechi ngumu zaidi niliona kama ile ya Azam. Ndio ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa na majeruhi wengi ambao tuliwazoea kwenye kikosi cha kwanza. Lakini still tukapata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo hata hii game kutokana na wachezaji wana mentality ya kubeba ubingwa, nadhani hao leo wachomoki.
Wametumwa na mjomba na tarehe 30 unaenda kukutana nao, haikupi hofu.
Kwa sababu hao wote damu zao moja, tunaanza kumpiga mdogo wao, tunaenda kumpiga dada yao.
Ngoja niongee na mtoto kidogo, njoo. Mambo?
Poa.
Umekuja leo kumtazama nani?
Mayele.
Fiston Mayele. Anashangiliaje Mayele? Karibu.
Asante.
Asante.